Mi napiganga vigelegele hata mfanya.
Ni miaka 27 Judy akiishi na ugonjwa wa kifafa.
Sasa nilipozaa Judy tukakaa, after 4.5 years Judy alianza kugonjeka kama malaria, na kama routine walikuwa twins, nilikuwa nawabeba wote nawapeleka hosi. So ilikuwanga after 1 hour ana converse. Kwa siku ange converse hata mara 10. Hizo zote ni alama zenye ameanguka.
Ingawa Judy amekuwa akitumia madawa ambayo hupunguza makali ya kifafa, amekumbana na changamoto sio haba.
Najua sasa ikafika class 8 wakasema ni kama wako wanapatana na mwalimu head teacher. Ile alikuwa anapiga makelele. Used to sing, shetani akija sote tuwe tayari, shetani akija hivyo. Alafu sasa akisha converse anakuwa arrogant. Memory ya kwanga na memory. Akifanya kitu anasahau. Hata unapata ukimpatia kitabu asome amesahau, anasema hii ni nini, hii ni nini. Kaendelea hivyo tu, sasa ikabidi awache shule.
Watu walio na ugonjwa huu hujipata na matatizo mengine ya kimwili kutokana na majeraha yanayohusiana na kifafa.
Aliconverse kwa barabara, naye alipata mafuta ya mandazi na hizi kuku, hasa akaanguka ndani, but there was nobody to save her.
Unyanyapaa, dawa na gharama ya juu ya maisha ni baadhi tu ya changamoto anazokumbana nazo siku baada ya nyingine.
So wakati nilikuwa nafanya kazi ilibidi ni resign cause ye angekaa na mtu yeyote, niuze, nauza mboga. Hapo ukiuza kuna wale wamesema msinunue hapo, ako na mtoto wa kifafa, sijui naosha na maji ya kifafa, I don't know. Alafu naona ni mimi peke yangu. Tulikuwa na babake, babake akatutoroka akasema bakini na kuanguka yenu, so hakuna vile ungefanya. There's a time nilimpeleka ajifunze mambo ya ku massage, nini inaitwa ni beauty and whatever and massage. Alifanya 2 months. Kifika hiyo mwezi wa pili, the first week aliambiwa, sababu alikuwa anapata attack frequently, aliambiwa nichukue mtoto wangu juu anasumbua wenye wamelipa school fees. Hiyo time.
Kuna stigma bado, stigma iko. Kwanza pia wengine wanaogopa labda wataambukiza. Niseme kifafa si contagious.
Kuna aina nyingi za kifafa, lakini kile kinachokita mizizi ni kile cha kufitika, yani convulsions. Ingawa haijabainika wazi kinachosababisha ugonjwa huu, wataalam wanataja sababu kuu zikiwa ni pamoja na kama mtu yuko na jeraha kali la kichwa, kujeruhi ubongo wakati mama anajifungua, hali ya kijenetiki yani genetics, kiharusi ambacho huzuia kiasi cha oksijeni kwenye ubongo, maambukizi ya ubongo kama vile meningitis, uvimbe wa ubongo unaosababisha saratani na matumizi mabaya ya dawa.
Tuseme umepewa dawa, umetumia, umekula dawa kwa miezi 3, umeacha kufitika, uko sawa, hauconvulse, uko sawa kabisa, unasema mimi nimepona, unaacha dawa. Rudi kwa mtaalamu anayekuandikia dawa, kwa daktari. Haupaswi kuacha dawa kama hujakaa miaka 2 complete bila kuconvulse.
Inawezekana kutambua na kutibu watu wengi walio na kifafa kwa kuwapa huduma ya kwanza ambayo mara nyingi huokoa maisha.
Kama bado anaendelea kutwitch, unahakikisha umesupport mkono yako hivi, unaweka hivi. Mkono yako una support hivi, kichwa yake hivi, hivi mkono, ndio kichwa isigonge gonge chini. Another thing, wakati anatupatupa mikono hivi, usirestrain ile kuishikilia, you just let him. Hakikisha tu environment yake iko very safe, ndio asigonge kitu avunje. Wakati una restrain, unaweza restrain zaidi, tuvunje mkono ama mguu. Usimwekee kitu ya kukula ama kukunywa. Watu wengi hukimbia kumbe tumpatie maji atasikia vizuri. Wachana na maji. Kwa nini usimpatie? Kwa sababu hana fahamu. Ikienda the wrong pipe ya hewa, windpipe, hataweza kukohoa itoke. Unaona inaweza mnyonga. Kwa hivyo that is the other thing. Usimwekee Kitu kwa mdomo ati ndiye asiume ulimi. Unaweza weka mkono wako atakata mkono sababu ya nini kuuma, ama kama umemwekea kalamu ama anything akate, inaweza kuja ikae ni kama ambaye anataka kumeza imnyonge. Another thing ni unaweza vunja jaw kwa hiyo process, so ni vizuri kutofanya hivyo.
Ingizanga hivi.
Kifafa kinaweza tokea kwa yeyote maishani, mamake Judith akiomba serikali kuingilia kati ili kukabiliana na ugonjwa huu.
Gharama ya maisha iko juu, especially for her situation, cause lazima nipate dawa every day na lazima kule vizuri. Naona hiyo dawa iko very strong. Naona hiyo dawa yenye Tegretol yenye anameza ni 5. Alafu kuna carbamazepine na kuna phenobarb. So hizo dawa asipopata chakula vizuri ataanguka.
Judith anaitaka jamii kukomesha unyanyapaa anaosema huwaongezea maumivu ya kisaikolojia na hivyo ugumu wa kuishi na maradhi hayo.
Ati ukikuwa karibu na mimi utaambukizwa ugonjwa. Mi nasemanga tu wanaokudharau siku moja watasalimia kwa heshima. Nikisaidiwanga napendanga mama yangu, naambianga sikiliza mama we, nikwambie kitu, mkono wangu mdogo hauwezi fanya kazi, lakini mpenzi mama we, nitakuwa mkubwa, nitakusaidia na wewe pumzike.
Esther Gashunga, NTV.